Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tupo katika masala ya ngapi? Masala ya saba. Tunayamalizia masala ya saba katika mlango wa nane. Mlango wa nane, masala ya saba. Tuliyasoma mawili katika masala hayo. Tulisoma fakra mbili katika masala ya saba. Fakra ya kwanza, istihbabu qurbi ulil ahlami wan nuha min al-imam. Ya pili, alhirs ala safi al-awwal. Ya tatu, taswiyatu sufufi wat-tarasu fiha wa saddu al-furaj wa itmamu as-safi al-awwal fal-awwal. Tayib, wanasema Allah awahifadhi waliobaki na awarhamu waliotangulia katika wale ambao wamejumuika kwa pamoja kukiandaa kitabu hiki. Na leo tutaanza masala haya, fakra hii ya tatu katika masala ya saba, taswiyatu sufuf, kupanga vyema safu. Taswiyatu sufufi, kuzisawazisha sawa safu za waswaliji. Watarasu fiha, na kuzilingamanisha zikashikana, kwa maana wakashikana wale watu katika upangaji wa safu. Wasaddul furaj, na kuziba mapengo, kuziba sehemu zilizowazi. Furja ni kiupenyu, furja zikiwa nyingi ni furaj. Wasaddul furaj, na kuziba sehemu zilizo wazi. Wa itmamu safi al-awwal fal-awwal, na kuikamilisha safu ya kwanza kisha inayofuata. Kwa hiyo ya pili kisha inayofuata, ya tatu kisha inayofuata, al-awwal fal-awwal. Wanasema lilimami an ya'mura bitaswiyati sufufi, ni wajibu kwa imamu, ni jukumu lake huyu, jukumu la imam, an ya'mura, aamrishe, bitaswiyati sufufi, kuwekwa sawa safu, safu zipangike sawa. Hili ni jukumu lake imam. Wasaddi alfuraji, na kuziba mianya, kabla dukhuli fi salati, kabla ya yeye kuingia katika sala, ahakikishe hili jambo kwanza limekaa mahala pake. Natakikana imam an yatawalla dhalika binafsi, alisimamie hilo mwenyewe. Apite safu ya kwanza, apite safu ya pili, apite safu ya tatu.
Na kama safu ni nyingi, watu ni wengi msikitini, basi anayo fursa na uwezo akaamuru mtu akamsimamia. Mfano akainua kichwa akaona safu ya nyuma kule kuna mzee Juma. Mzee Juma, hebu ikague safu. Na wewe mzee nani hapo, ikague hiyo safu inayofuata. Na wewe huko Tolu, kagua hiyo safu hapo. Kwa hiyo anapita anaikagua ile safu. Alafu wale kumpasha habari kwamba huku hii imekamilika, alhamdulillah, hii iko sawa, iko sawa. Kwa kuwa hawezi, mfano msikiti kama ule wa Makka au msikiti wa Madina, yani kitendo kwamba aanze safu ya kwanza ikague mpaka mwisho, alafu aje safu ya pili ikague mpaka mwisho, huenda ukakaribia kutoka wakati wa sala. Kadhalika achilia mbali misikiti ile mitukufu mikubwa, hata misikiti ambayo haina utukufu. Nikisema utukufu na kusudia utukufu wa daraja, kwamba ukiswali Madina swala moja ni sawa na swala 1000 misikiti mingine, ukitoa msikiti wa Makka. Na ukiswali Makka swala moja ni sawa na swala 100,000. Msikiti mikubwa ile. Lakini msikiti una safu moja, safu mbili, pita mwenyewe kagua, hakiki. Usiseme tu stau stau. Watakiwa upite uangalie mguu huu umekaa vizuri, je, ukaelekeza kibla. Kwa hiyo kama hawezi yeye kwa wingi wa watu, anayo ruhusa kumwakilisha mtu katika wasaliji azikague safu. Pita wakague safu, alafu nipashe habari. Tayari tayari. Na Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa Umar la yukabbiru hatta ta'tadila as-sufuf, hakuwa akipiga takbira ya kuhirimia sala mpaka safu zote za waswaliji ziwe zimelingana. Sio kwamba safu hii imepinda, hii imezidi mbele, ile imerudi nyuma, yule kasimama peke yake hataki kuguswa na yule mwingine hataki kushikana na yule, kama ilivyo wengi katika waswaliji katika mingi ya misikiti. Ila nadir, misikiti midogo michache ndio ambayo huenda ukapatwa na hali ya kujiridhisha juu ya upangaji wa safu kwa asilimia 70-80. Lakini mingi ya misikiti safu zake zapangwa si kama inavyotakikana. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu hakuwa akipiga takbiratul ihrami mpaka safu zilingane, zimenyooka. Yuwakilu bidhalika rijala, na alikuwa katika upangaji huwa wa safu na kuzikagua anawakilisha watu wamsimamie, wewe kagua hiyo, wewe kagua hiyo. Nani? Umar ibn al-Khattab. Na hadithi ametaja al-Imam Abdul Razzaq katika al-Musannaf kutoka kwa Abdullah bin Umar akimzungumza baba yake Umar. Kana Umaru, alikuwa Umar, la yukabbiru, hapigi takbira ya kuhirimia swala, hata ta'tadila as-sufufu, mpaka safu zinyoke. Yuwakilu bidhalika rijala, anawakilisha watu katika hilo wamsimamie kwa sababu ya wingi wa sufufu. Ndo haya tunaoyasoma hapa. Anasema yustahabbu lilimami, inapendekezwa kwa imamu, an ya'mura bitaswiyati sufuf, aamrishe Watu wazisawazishe sawa safu. Wasaddi al-furaj, wazibe mianya katika safu. Kabla ad-dukhuli fi as-salah, kabla ya kuingia katika sala. Wa itmami as-saff al-awwal fal-awwal, kabla ad-dukhuli fi as-salah, kabla ya kuingia katika sala. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam dhalika, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akilifanya hilo, alikuwa akikagua safu, hakuwa akipiga takbira mpaka ahakikishe safu zimenyooka na watu wamesimama vile inavyotakikana. Waliqaulihi, na kwa ushahidi wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawu sufufakum, zipangeni sawa safu zenu. Fa inna taswiyata as-sufufi, kwani hakika safu kuwa sawa, min tamami sala, ni miongoni mwa yanayokamilisha sala. Alikuwa hapigi takbira Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka aseme haya maneno, na alikuwa akisema maneno tofauti tofauti. Mara aseme sawu sufufakum fa inna taswiyata as-sufufi min tamami as-salah, na hii ni lafdhi ya Imam Muslim. Lafdhi ya Imam Bukhari imekuja min iqamati as-salah, fa inna taswiyata as-sufufi min iqamati as-salah, miongoni mwa kusimamisha swala, kule kupanga safu. Kwa kupanga safu vyema kuna mantiki na kuna tija ya swala yenyewe. Watu wasidharau masala ya kupanga safu. Wewe maamuma ukimwona imamu kwamba anapita hivi anakwenda kule, usione kwamba akupotezea wakati, kwamba huyu imamu vipi huyu, zunguka zunguka tu. Atekeleza jambo lake la istihbab. Na wewe imamu kadhalika jitahidi kwamba usipige takbira mpaka uhakikishe kwamba umezizunguka safu. Mfano katika maneno mengine alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tusawwunna sufufakum, la tusawwunna sufufakum. Wallahi, yani jumla hii wanasema wanazuoni imetiliwa nguvu kwa vitilia nguvu vitatu katika lugha ya Kiarabu. La tusawwunna sufufakum. Kwanza kuna alqasam almuqaddar, kana kwamba Mtume amesema wallahi, anaapa. Hiyo ni muakkid ya kwanza. Alafu kuna muakkid ya pili ambayo ni lamu alqasam, hiyo mnayoiona la tusawunna katika hiyo hadithi. Alafu kuna nuni, hiyo nuni hiyo ya mwisho inaitwa nuni taukidi thaqila, nuni ya msisitizo nzito. La tusawunna, kwamba wallahi imma mtazinyosha vyema safu zenu, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au kama si hivyo basi Allah awatie tofauti baina ya mitazamo yenu, kwa maana aweke baina yenu uadui na bughdha. Kwa nini? Kwa sababu ya kutopanga vyema safu. Atie tofauti katika mioyo, kwa sababu kutofautiana nyinyi katika muonekano wa upangaji safu, kutofautiana kwenu kwenye dhahiri hupelekea kutofautiana kwenu kwenye batin. Mkitofautiana kwenye mionekano ya nje, mtatofautiana kadhalika kwenye mioyo. Ndiyo maana ya haya maneno. Na alikuwa akisema kama ilivyokuja hadithi ya Abdullah bin Mas'ud Anasema huyu sahaba radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamsahu manakibana, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akipangusa mabega yetu, akipangusa mabega yetu fi sala, tukiwa katika sala. Anapangusa kwa maana anayashika kwa kuyapanga vizuri, anamsogeza huyu, anamrudisha huyu, anampeleka huyu mbele kidogo, huyu anamrudisha nyuma kidogo, tukiwa katika sala. Na huku akiwa akisema istau, lingamaneni sawa katika upangaji wa safu, wala takhtalifu, wala msitofautiane, msikhtalifiane. Akawa huyu yuko mbele, mara huyu kazidi nyuma kidogo, huyu kajisogeza hivi, hataki kuguswa. Ndio matatizo tunayoyapata leo hii katika misikiti. Wewe ukitaka uswali na upange safu kama inavyotaka sunna, basi mwenzako hakupi msaada huo, hakupi msaada huo. Wallahi alazim. Tazameni hasa misikiti ya kule mijini, misikiti ya mijini huko Kariakoo, wapi huko, utakuta baina ya mtu na mtu kuna nafasi ya kukaa mtu, bali watu wawili baadhi ya wakati. Mbali na kwamba kumeingia maradhi ya corona su kadha wa kadha, kwa hiyo imetoka fatwa kwamba watu mita mbili mita mbili. Kabla ya hayo maradhi, kabla ya hayo maradhi, hayo maradhi yameyakuta tu taratibu za watu tayari. Utakuta baina ya mtu na mtu kuna uwazi wa kukaa watu wawili kupanga safu, au baina ya mtu na mtu kuna sehemu ya kuingia mtoto mdogo kupanga safu. Hivi sivyo alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upangaji wa safu. Na haya nilikuwa nikidhani kwamba yapo tu kwa wanaume, labda sehemu wanaposwali wanawake hayapo, lakini kuna mmoja anambia hata kwa upande wa wanawake, ahli yake amemthibitishia kwamba baadhi ya wanawake hawataki kugusana na wenzi wao wakiwa katika safu, katika safu wanaswali jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istau, lingamaneni sawa, wala takhtalifu, wala msikhtalifiane katika upangaji wa safu, kwani kinachokuja mtakapotofautiana katika upangaji wa safu zitatofautiana nyoyo zenu. Hadithi amepokea Imam Muslim na Abu Daud na Imam An-Nasa'i na Imam Ibn Majah. Na katika hadithi nyingine akiwa anasema kabla ya kupiga takbiratul ihram kuwafunza waswaliji, alikuwa akisema rusu sufufakum, zipangeni sawa safu zenu, waqaribu bainaha, na mzikurubishe baina yake, ziwe karibu karibu. Safu zitakiwa ziwe karibu karibu, isiyo safu moja iko kule, safu nyingine iko huku, kukawa baina ya safu na safu kunaweza kukae kwa safu nyingine. Hili halitakikani. Waqaribu, Mtume anasema waqaribu bainaha, na zikurubisheni safu ziwe karibu karibu, isiyo safu iko mashariki nyingine iko magharibi, au baina ya safu na safu kukawa kuna uwezekano wa kuitengeneza safu nyingine. Hapana, usifanye hivyo, ni kukiuka maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema waqaribu bainaha, na mzikurubishe baina ya hizo safu. Wahadhu bil a'naqi, hadhu bil a'naqi, lingamanisheni sawa shingo, mzilingamanishe ziwe na uwiano, zaelekeana. Hata kama huyu atakuwa ni mrefu huyu mfupi, lakini usawa wa shingo yake ndio usawa wa shingo yako wewe, ndicho kilichokusudiwa. Na yote haya ni katika kuimarisha ile safu inyooke vyema. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, la ara shaitana, Mimi namuona shetani yadkhulu min khalali safi, anaingia kwenye mianya ya zile safu. Anaapa Mtume kwa Allah, anasema walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, la ara shaitana, namuona kwa hakika shetani, yadkhulu min khalali saf, anaingia kwenye upenyu wa safu, anaingia kwa waswaliji. Lengo ni kuwatia waswaliji waswasa, kuwatia wasiwasi, kutia wasiwasi kwenye swala na kuwashawishi katika swala. Kaannaha alhadhaf, akiwa mdogo kana kwamba alhadhaf. Hadhaf ni mwanandama wa mbuzi. Hadhaf, kaannaha alhadhaf, mtoto wa mbuzi, mtoto wa kondoo mdogo mweusi aitwa hadhaf. Namuona shetani anaingia baina ya safu. Lengo nini? Kutaka kuwaharibia waswaliji swala zao. Kwa hiyo mkipanga vyema safu hataweza kupita shetani. Anaweza mtu akauliza, sasa ustadhi, kwani shetani apita miguuni tu, kwa hiyo hawezi kuruka juu? Wajuaje kama uko juu kuna malaika wamewekwa walinzi, alafu ulinzi wa chini mkaachiwa nyinyi wenyewe? Wajuaje? Almuhim kwamba tulitilie maanani suala la upangaji wa safu. Kadhalika imekuja hadith kutoka kwa Abdullah ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aqimu sufuf, zipangeni sawa safu, wahadhu baina almanakibi, lingamanisheni sawa usawa wa mabega yenu. Kwa hiyo kuna hadithi inazungumzia tulingamanishe sawa usawa wa shingo, kuna hadithi zinazungumzia tulingamanishe sawa usawa wa mabega. Yote haya ni nini cha kusudiwa? Safu inyoke. Wahadhu baina almanakibi, lingamanisheni sawa baina ya mabega. Wasuddul khalala, zibeni mianya. Wakati Mtume asema zibeni mianya, akuamrisha ziba, mwingine wampelekea mguu uzibe mwanya, atoa abomoa, manake anamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe vuta picha kwamba Mtume ndio yuko hapo anakuambia ziba mwanya, mimi naziba, alafu wewe ili tuzibe mwanya waondoa, manake waangusha agizo la Mtume wewe sallallahu alayhi wasallam. Ni ujinga. Na kwamba mambo kama haya, hadithi kama hizi ambazo zipo kwenye vitabu vyetu sisi Ahlus Sunna, kwenye kitabu swala, ukisoma kitabu swala ima kwenye Bulughul Marami au kwenye kitabu kadha, utazipata hizi hadithi za upangaji wa safu. Maimamu hawasomeshi watu wao. Yote haya tunayoyapata kwamba mtu hataki kuguswa, hajasomeshwa vizuri mlango wa upangaji safu katika sala. Ndio haya matatizo ambayo tunayapata. Kwa imam na masheikh misikitini waihuishe misikiti kwa durusi za fiqhi, some vitabu vya fiqhi, hasa vitabu vya hadithi, fiqhi kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bulughul Marami kitabu kizuri kabisa cha Kishafi'i, kadhalika Umdatul Ahkam cha Kihambali. Almuhim, wasuddul khalala, zibeni mianya. Kuziba mianya katika upangaji wa safu kuna maana nyingi. Miongoni mwa maana zake ni kwamba wewe unaambatanisha mguu wako na mguu wa ndugu yako sehemu ambapo kwamba kuna uwazi, na unachokiangalia kama huyu mwenzako ambaye hajakuletea mguu wake vizuri katika upangaji wa safu yuko upande wa kushoto, Na wewe upande wako wa kulia ndiyo yuko imamu, basi usimfuate yule wa kushoto. Atakiwa yule wa kushoto aje kulia. Aje kulia, aje upande wa imamu. Asogee huku kwa imamu. Tunafahamiana vizuri? Wala usipeleke mguu kwamba sasa kuliko kukaa hivi ngoja nijitanue tena, nitanue mguu. Ukawa mithili ya mtu anataka kupiga msamba. Hapana, pia huruhusiwi kufanya hivyo. Huruhusiwi kufanya hivyo. Kwa sababu katika maana pia wanazozitaja wanawazuoni za kuweka sawa, wahadhu baina almanakibi wal aqdami, lingamanisheni sawa baina ya mabega na miguu. Wanasema ile miguu yako haitakiwi itanuke izidi mabega, bali unapoweka miguu yako ndio sawa wa mabega yako. Kwa hiyo usitanue kumpeleka mtu huku kumpeleka mtu huku. Tuliwahi kuzungumza siku moja hapa, yule mtu alipanga safu kapeleka mguu kwa mzee, yule mzee akagoma. Kagoma, hataki kupeleka mguu, akarudisha mguu wake. Yule bwana akampelekea tena kule kule, mzee akarudisha tena mguu, kijana akampelekea tena kule, mpaka mzee sasa akawa miguu yake imekutana. Akawa yuko mguu sawa. Wale waliocheza gwaride zama wanasoma shule, mguu pande mguu sawa, nyuma geuka. Kwa hiyo mguu yake kawa ni mguu sawa pap, hana sehemu nyingine. Yule mzee akainua mguu wake mmoja juu ili asigusu tu na yule bwana. Yule bwana naye kwa kuwa ni jahili akapeleka mguu wake kule kule juu. Mzee akatoka kwenye safu. Sasa hayafai. Wewe unampelekea mguu ikiwa ni usawa wa kuelekea kwa imam, sababu ndio safu inaungwa huko. Maana umejisogeza wewe, alafu pale ulipotoka mwenzako atakiwa ajisogeze naye azibe nafasi ile. Itokee kama kuna mtu wa nyuma atoke safu ya nyuma aje safu ya mbele aunge ile safu. Almuhim, kwenye upangaji wa safu zimekuja hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamrisha maamrisho kadha wa kadha. Hapa anasema hadhu baina almanakibi wasuddul khalal, akasema tena walinu biaidi ikhwanikum, kuweni walaini, linu lainikeni, kuweni walaini biaidi ikhwanikum, mbele ya ndugu zenu. Tuwe walaini katika upangaji wa safu. Vipi tuwe walaini? Kwa mwenzako akisogea kwako kwa lengo la kutaka kupanga vyema safu, lainika, mpe fursa hiyo, mpe fursa hiyo. Au mwenzako ameona kuna furja, kuna mwanya baina ya safu, kwa hiyo akataka kuvuke wewe ili afike pale, au ametoka huko anataka kuingia pale, usimzuie ukamwekea kipepsi, wanasema piti hapo. Haifai. Kuwa mlaini katika upangaji wa safu, yani kuwa sababu ya wewe safu ipangike, wewe umekuwa ni sababu ya safu imepangika. Kuwa hivyo. Pia katika maana zake, kama utaambiwa sogea mbele, hata kama unasali, yani mathalan tumeshapiga takbiratul ihram, ndugu yetu amechelewa, anaingia, anaona safu ya mwisho ile imekwenda songo mbingo, imepinda, akamwona fulani na fulani wakisogea hivi, hii safu itanyoka. Kwa hiyo akaja nyuma akawa awashika kwa migongo yao, sogea mbele kidogo, sogea mbele, ima akwambie au akusukume tu kwa kiganja chake kwa ulaini na yeye, sababu akikufanya kwa nguvu uweza kuona huyu mtu amekuja ataka kupigana, lakini taratibu hivi kwa khushu' na unyenyekevu, sogea mbele kidogo, al-akh, sogea mbele kidogo. Hakuna ubaya, yani huyu ambaye yuko nje ya swala kukusemesha wewe, hakuna ubaya.
Muda kuwa wewe husemi, sogea mbele, useme haya, husemi, aseme yeye ambaye yuko nje ya swala. Kwa hiyo ukiwa unasogezwa mbele ili safu ipangilike vizuri, kuwa mlaini, linu biaidi ikhwanikum. Tena Mtume anakataza sallallahu alayhi wasallam, anasema wala tadharu furujati lishaitani, msiache mianya baina ya safu, baina ya mtu na mtu, ambayo atatumia shetani kupita humo, msiache. Mtume anakataza. La, hii ni la nahia. Mtume anakataza sallallahu alaihi wasallam, msiache mianya ambayo ataitumia shetani. Alafu akasema waman wasala saffan wasalahu Allah, atakayeiunga safu akawa sababu kwamba safu imeungamanika, huyo naye ataungwa na Allah kwa rehema zake. Waman qata'a saffan qata'ahu Allah, na atakayekata safu atakatwa na Allah na yeye kadhalika. Kwa hiyo jifanye mjeuri hivyo hivyo, waambiwa panga safu hutaki. Zamani tulipokuwa tuko kwenye msikiti ule pale Ubungo Mataa, mimi ni imam, napanga safu, nikafika, ilikuwa swala ya dhuhuri kama sijasahau, nikafika kwenye safu ya pili au ya tatu, bwana mmoja hataki kugusana na mwenzake. Panga safu vizuri, guse, ambia mimi simgusi mtu. Gusaneni, upangaji wa safu ndivyo ilivyokuja hivi. Sigusi mtu. Kama vipi bora nitoke tu. Akamwambia haya toka. Huyo akatoka kweli huyo. Jahili kabisa. Akatoka. Hataki kugusana na mtu. Miaka hiyo tunazungumza sio kama kulikuwa na corona sio nini kadha. Mwaka 2010 takriban. Almuhim, haya ni kwa sababu hawayapati mafunzo kama haya na kusomewa hadithi kama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.